Wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya State House hapa Nairobi waliamka Jumamosi wakiwa tayari kurejea nyumbani, huku wazazi wao wakifika na kuwachukua. Hali iliyofuatia agizo la Wizara ya Elimu kuwa shule zote zifungwe kufuatia mgomo wa walimu ambao umeingia wiki yake ya nne. Hatua ambayo kwa viwango vyote imewakasirisha wazazi wanaosema kuwarejesha nyumbani watoto sio tu kuhitilafiana na utaratibu wa masomo, bali ni kuwazidishia gharama.
We have already paid school fees. We are not sure where this money is going to go. For 4 weeks, the students have not been taught, and now we've already paid. The government is not saying anything about refunding parents.
Yesterday, I heard the cabinet talking very casually that they want boards of schools, and for that matter, boards of colleges, to transfer the fees that was paid this term to next term. That's a very simplistic argument. In fact, it's very naive to argue that way. Part of the money these guys are assuming is still there to be transferred has been used.
Our mindset was, this time students should be in school. And now they are being brought home.
Tumefinyika kwa sababu sisi tulikuwa tumehesabu kama tumelipia watoto fees, hata hatujawahesabia chakula ya kukula mpaka wakati huo.
Mbali na mtaala kutatizika na wazazi kupewa gharama ya ziada, kuna hofu kuwa watoto wataingilia tabia mbaya au utovu wa nidhamu. Na ingawa hatua hii haitawaathiri watahiniwa wa darasa la 8 na kidato cha 4, ni wazi kwa mpangilio mtaala na utaratibu wa mihula ya masomo shuleni italemazwa jinsi walivyodokeza baadhi ya wanafunzi.
We were being taught for the last 3 weeks, but yesterday the board met and they told us we should go home by today. I'm disappointed because we are told that if you are from 3, next year we are repeating from 3. If you are from 2, we are repeating the same class. Yeah.
Hata hivyo, watahiniwa wanayo furaha licha ya kuwa wanawahurumia wenzao wanaolazimika kwenda nyumbani.
All of us are really working hard, and we thank all the teachers and we thank Kamenyi for everything that he's doing for all of us. And yeah, we're all happy.
We are very saddened by this situation, but we are glad. We are glad Form 4s have gotten an opportunity to do the exams. We believe we'll be very prepared, and with God behind us, we will pass our exams. And yeah, everyone getting an A. And please, the teachers' rights, they should be looked into. Comrades!
Kando na shule ya wasichana ya State House, shule zingine kama vile Mang'u na St George's zimefungwa, huku shule zaidi zikitarajiwa kufungwa Jumatatu. Hata hivyo, wazazi bado wanashikilia kuwa ni lazima serikali walipe walimu namna ilivyoamuru mahakama.
I don't understand why teachers cannot be paid while CDF is unconstitutional. Let CDF be scrapped so that teachers be paid.
Sasa kwa hivyo president tumeona kama yeye alitetewa na Supreme Court na sasa imefika mahali na yeye ameikataa. Sasa tumeona hata yeye hajatufanyia vizuri. Kusema ukweli, walimu wamenyanyaswa kabisa.
Ingawa agizo la serikali liliwaathiri tu wanafunzi katika darasa la kwanza hadi la saba na wale wa kidato cha kwanza hadi cha tatu, athari ya hali hii imeonekana kutowaridhisha wengi, huku wazazi wakiitaka serikali kukisikiza kilio cha walimu na kutafuta suluhu ya kudumu. Shadrack Miti, QTV, katika shule ya upili ya wasichana ya State House.